Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa rehma zake, ametuneemesha minasaba ya kidini mbalimbali na akatubadilishia nyakati muhimu mbalimbali. Yote minasaba hii na nyakati hizi ili tuweze kujisogeza sana kwake, aweze kutupokea na atusamehe makosa yetu. Kwa hiyo tukizipata fursa hizi za minasaba hii, tujisogeze kwa Allah kwa matendo mazuri, na tujisogeze kwa Allah kwa kumuomba msamaha, kwa kutubu, ili tuwe na nafasi nzuri hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, na sisi hapa tulipo sasa hivi tuko katika wakati mzuri sana, mnasaba mzuri sana, nao ni wa siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 za Dhulhijja ni mnasaba mzuri kwa sababu kwanza siku 10 hizi zimo ndani ya mwezi Dhulhijja. Mwezi Dhulhijja ni katika miezi mitakatifu ambayo imeongozana Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Na Dhulhijja yenyewe maanake watu wamo ndani ya kufanya shughuli za hija, ibada kubwa sana, na hizi siku 10 zimo ndani yake. Ukiangalia miezi mitatu hii iliyoongozana mfululizo ya miezi mitatu mitakatifu, Allah amekemea sana dhulma ndani yake, na hizi siku 10 zimo ndani ya miezi hiyo mitakatifu. Ndani ya mwezi huu, ndani ya siku 10 hizi iko siku moja pia nayo kubwa sana, siku ya Arafa. Halafu kuna nyingine ya kuchinja ambayo ni katika ile iliyoitwa Yaumul Hajjil Akbar, siku ya kuchinja pamoja na inayofuata zikapata jina hilo. Kwa hiyo hizi siku 10 zimepata sifa za aina yake.
Hizi siku 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziapia katika Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashri. Allah anasema na apa kwa alfajiri, kwa wakati wa alfajiri na swala ya alfajiri, na ninaapa kwa siku 10. Siku 10 zenyewe ni hizi za Dhulhijja ambazo tunazo sasa hivi. Imekuja hadithi katika aliyosimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa na Imam Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min yaumin, hakuna siku, ma min ayamin, hakuna siku ambazo alamalu salihu fiha, matendo mema ndani ya siku hizo, ahabbu ila Allahi min hadhihi alayam, matendo mema yatakuwa yanapendeza sana katika siku hizo kushinda matendo mema yatakayofanywa ndani ya siku hizi 10. Maneno makubwa sana. Hakuna siku ambazo mtu akifanya matendo mema yatapendeza sana mbele ya Allah matendo hayo mema hayo hayo kuliko yakifanywa matendo mema hayo ndani ya siku hizi 10. Hapo hapo piga mstari, matendo mema yoyote yakifanywa kwenye siku zozote, yakifanywa kwenye siku hizi 10 yanapendeza zaidi kuliko siku hizo nyingine. Maswahaba wakauliza katika hayo matendo mema, walal jihadu fi sabilillah, hata ile jihadi ya mtu kwenda kufa ile akawa ametoka kwa ajili ya Allah. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia fi sabilillah itashindwa ikifanywa siku nyingine, na siku hizi 10 ikifanywa matendo mengine haya yatakuwa ni bora kushinda hata jihadi ya siku nyingine. Yani matendo mema ya siku hizi 10 yatashinda hata jihadi iliyofanywa siku nyingine. Illa, Mtume akamalizia, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja bimalihi wa nafsihi, aliyetoka na mali yake yote na nafsi yake akashiriki jihadi, thumma lam yarji min dhalika bishaiin, kikawa hakikurudi kitu, yeye hakurudi na mali zake zote hazikurudi, huyo labda. Hivyo basi ndugu zangu, tukiangalia maneno haya yanatoa taswira kubwa sana. Tendo lolote jema unalolijua ukalifanya siku yoyote ile unaoijua, na ukilifanya katika siku hizi 10, kwenye siku hizi 10 tia tiki liko juu mno. Tuwe makini. Hadithi nyingine, Mama Hafsa ummi almu'minina radhiyallahu anha anatuambia, arba'u lam yad'ahunna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mambo manne Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuyaacha, hakuacha kufanya mambo haya manne. Akayataja: siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, Mtume alikuwa anadumu kufanya hivyo. Wal ashra, na kufunga katika siku hizi 10. Hazifungwi zote 10, lakini kufunga katika siku hizi 10. Manake ukisema kufunga 10, hazifungwi 10 siku ya Idi huwa hawafungi watu. Kufunga ndani ya siku hizi 10. Wa thalathata ayamin min kulli shahr, na kufunga siku 3 katika kila mwezi, 13, 14 na 15, ayyamil bidh, hizo Mtume alikuwa akizifunga. Warak'ataini qabla alghadat, na hakuacha Mtume kuswali rakaa 2 kabla ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo haya ni mambo Mtume alikuwa akidumu nayo. Tukitaka na sisi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tufaidike duniani na kesho akhera, tudumu na mambo haya. Katika hadithi hii siku 10 zimetajwa na Mtume alifunga nazo ndani ya siku hizi 10, alifunga ndani ya siku hizi 10. Naam, kwa hiyo mtu asije akapata wasiwasi akaona hivi Mtume alifunga, maana tunasikia kuna watu wanafunga kuanzia ikianza tu wanafunga mpaka inafika 9. Mtume naye alifunga, msipate wasiwasi kwenye hilo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar naye anatusimulia anin nabii sallallahu alayhi wa sallam, Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ma min ayamin a'zam wala ahabbu ila Allahi al'amalu fihinna, hakuna siku ambazo ni kubwa sana, nini kubwa na zinapendeza sana nini, ila Allahi, kwa Allah, kupendeza nini, al'amalu fihinna, matendo. Yani matendo yatakuwa makubwa sana na yanapendeza sana mbele ya Allah hayo matendo, min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko matendo yaliyofanywa ndani ya siku hizi 10. Matendo yakifanywa ndani ya siku hizi 10, matendo mema mbele ya Allah ni makubwa mno na yanapendeza mno. Jamani, matendo mema yamejaa, ni mengi, yametuzunguka, tuwe makini. Iliposema hadithi hii akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faakthiru fihinna, fanyeni sana nini, minat tahlil, la ilaha illa Allah, watakbir, Allahu akbar, fanyeni sana hizo, watahmid, alhamdulillah, fanyeni sana hizo. Sasa hizi tulipata sigha ya kusemea mtindo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hivyo yani tangu siku ya kwanza ile mwezi ukiandama, tunatakiwa hizi tuwe nazo mara kwa mara. Kila mtu akuwa anakumbuka, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila akikumbuka popote pale. Abu Huraira alikuwa akipita mpaka sokoni akiwakumbusha watu mara kwa mara, anapiga takbir na watu nao wanakumbuka, anapiga takbir. Hivyo tusiache haya mambo jamani, yanaanza kuwa ni katika sunna zilizopotea. Ndugu zangu, nimesisitiza nikasema matendo mema ni mengi. Mimi nitataja moja tu katika hilo, kwa kila mmoja na juhudi yake, kukumbusha kutoa sadaka, tena kutanguliza watu walio karibu na wewe, ndugu zako walio karibu na wewe, majirani zako wenye shida. Kwa nini nimetanguliza hao? Ukitoa sadaka kwanza umejisogeza sana kwa Allah, na ukiitoa ndani ya masiku haya ni kubwa mno na inapendeza sana kwa Allah. Na ukiitoa kwa ndugu yako unapata malipo mara mbili, kuunga udugu na kutoa sadaka. Na ukiitoa kwa jirani yako, manake umemjua shida yake, umefanya mahusiano yamekuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu vya kuangalia sana. Tunatakiwa tulete mahusiano ya karibu kwa ndugu na majirani. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, Jibrili alikuwa kila siku ananihusia kuhusu jirani, mpaka nikadhani siku moja atakuja aniambie jirani atakurithi. Kwa hiyo nimewakumbusha hilo, pamoja na kutajwa hizo takbir, mimi nimekumbusha sadaka kwa kiasi cha uwezo wako. Usidharau ukasema sadaka ni ya matajiri tu. Hapana, kwa kila mtu sadaka zinafuta ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka ni sababu ya kupona wagonjwa wetu. Sadaka ni sababu ya kuunganisha udugu. Sadaka ni sababu ya kuunganisha jamii kupendana. Allah tujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Ndugu zangu, Mama Aisha radhiallahu anha anatusimulia katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu 'abdan au an yu'tiqa Allahu 'abidan minan nar, hakuna siku ambayo Allah huwaacha huru sana waja wake wasiingie motoni, min yaumi Arafa, kushinda siku ya Arafa. Siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na kwa hakika Allah husogea akawasogelea waja wake. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha akajifakharisha kwa waja wake hao kwa malaika, akawaambia malaika, ma arada haulai, wametaka nini hawa kwa mambo haya wanaoyafanya? Wanataka nini kwangu? Ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe. Utaona kuna taswira ya kwamba Mungu amewasogelea sana watu walioko kwenye hija. Taswira ya haraka ni hivyo, lakini dunia kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Sio kwamba amewasogelea watu wa Mina wanani wa Arafa basi ni kila aliyefanya jema katika siku hiyo naye ameshiriki kusogelewa na Allah, kuambiwa malaika, hivi hawa waja wangu wanataka nini kwangu? Hatukupata fursa ya kwenda kule, lakini kuna mazuri mengi ya kuweza kufanya, na sisi tukawa tumesogelewa na Allah na tukaingia kwenye msamaha huo. Allah atujalie kuwa katika hao, tufanye mema na Allah atusogelee na atusamehe. Imepokewa pia kwa Abu Qatada, na ameisimulia Abu Qatada na ameipokea Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika aliyoulizwa mengi, na akaulizwa kuhusu suila an siyami yaumi Arafa, akaulizwa kuhusu funga ya siku ya Arafa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati ba'dahu wassanata allati qablahu. Mtume akasema kwa saumu hii ya Arafa nataraji kwa Allah afute kwa saumu hii madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao, madhambi ya mwaka kabla yake na madhambi ya mwaka baada yake. Na katika riwaya nyingine, siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, rawahu Muslim. Swaumu ya siku hii ya Arafa ni kifutio cha madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia, manake unaoendelea ndio huu ulioko mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, upitwe utakavyopitwa, kama umepitwa kwenye kufunga ndani ya siku hizi, lakini usipitwe siku ya Arafa. Kama utapata na nyingine humu, umefanya jambo zuri sana, lakini kama umepitwa humu kwingine, siku ya Arafa isikupite. Hufutwa dhambi za miaka miwili kwa siku hiyo moja. Wala usifuate ligi zilizoko duniani. Arafa ni siku ile wanaosimama, au Arafa ni hapa kwetu, au Arafa kila mmoja ana kwao. Acha hilo, we tafuta mpaka nafsi yako ikwambie siku ya Arafa ni ipi. Manake somo inayotakiwa sio saumu ya namba 1 2 3 4 5, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ile ya Arafa. Tafuta siku ile ya Arafa uijue lini ufunge. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Tuache hizo ligi katika dini, tuangalie yale yatakayotufaa. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.